Baada ya miaka mingi ya utovu wa usalama kutokana na tishio la magaidi wa Al Shabaab, kaunti ya Garissa imeonekana kuchukua mwelekeo tofauti na kuwa kivutio kikubwa cha utalii katika ukanda wa Kaskazini Mashariki. Sekta ya utalii imeanza kuimarika baada ya kundi la kwanza la watalii wa humu nchini kuanza kuzuru vituo vya wanyamapori na pia kutazama utamaduni na mila ya jamii ya Wasomali. Wadau katika sekta hiyo wanasema imechukua muda mrefu kushawishi wageni kuzuru maeneo ya kihistoria katika kaunti hiyo, lakini juhudi zao zilitatizwa ni radhi na utovu wa usalama na hali mbaya ya miundo msingi.
Nimetoka Nairobi, nimekuja kutembea Garissa na nimefurahia kukuja Garissa. Garissa iko na security mzuri sana, hakuna mambo mingi, alafu nimeenjoy sana. Nimeona culture za Garissa, nimeona venye watu wanaishi, tumekula nyama, tukajivinjari, tumeenda Tana River, tukaenjoy na imekuwa tu sawa, nafurahia sana.
It's been a pretty adventurous time. Initially, coming to Garissa was a bit of an untold story. Many people were held down by the fact that it could be so insecure and all the stories that come around. But then we decided to dare, because in Kenya we visit known places. What about the unknown and uncharted?
Tunatarajia kuona vitu nyingi sana, vitu kuhusu ya potential area that we have in entire Garissa County. Kama wanyama ya pori, tuko na Somali giraffe tuko naye, tuko na ostrich, tuko na wanyama wengi, gazelle, aureola, so many. And we have so many conservancies in entire Garissa County. Tuko na sub counties nyingi tofauti tofauti, so iko vitu nyingi.
People have got that negative attitude of saying that Garissa is an insecure place. But Garissa is very peaceful, maybe more than even